Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Katika handaki la chini ya ardhi msituni, wanajeshi wa Marekani wanafuatilia satelaiti za ujasusi za Urusi na kusikiliza mazungumzo ya makamanda wa jeshi la Urusi. Kila siku wanafanya hivyo. Hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya gazeti la New York Times ikitoa ripoti ya kile ilichokipata toka mstari wa mbele wa vita. Ni kwamba CIA imejenga vituo, imejenga ngome, imejenga kambi 12 za kijasusi kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine. Ni mahandaki ya chini ya ardhi yanafuatilia nyenendo za Urusi, makamanda wa Urusi na Urusi napanga nini na kila kitu nachokifanya Urusi. Wanafuatilia satellite za ujasusi za Urusi kwa kutumia satellite za ujasusi za Marekani. Wana satellite zao. Marekani kila kitu inachofanya inatumia satellite. Satellite ndo zinaipa taarifa Marekani. Katika na kupitia ngome hizo ilizojenga CIA, CIA hutoa taarifa za kijasusi kwa Ukraine kwa ajili ya kulenga mashambulizi ya makombora katika ardhi ya Urusi, kushambulia ardhi ya Urusi, vituo na kambi za kijeshi za Urusi. CIA ndio inayopanga kila kitu. Kupitia ngome hizo 12 za siri, CIA hufuatilia mienendo ya wanajeshi wa Urusi. Kisha CIA hudumisha mitandao ya kijasusi kupitia hizo ngome 12 za siri. Sio maneno yangu, ni gazeti la New York Times la Marekani. Ndipo ninapokumbuka, ndipo ninapopata fahamu, ndipo ninapozinduka na kujua ni kwa nini Vladimir Putin aliamua kutengeneza Russian anti-satellite weapons, silaha za maangamizi za kuangamiza satellite za Urusi. Kwa nini zilitengenezwa? Ndipo ninaposhtuka. Ninajua kwamba aligundua kitu gani kinaendelea, alijua anafuatiliwa kwa kiasi gani, akaamua kutengeneza silaha itakayoangamiza satellite za Marekani ili ziache kuichunguza na kutoa siri zake kwa Ukraine. New York Times haikuishia hapo, ikasema kwamba CIA inatoa mafunzo kwa majasusi wa Ukraine ambao wanafanya kazi katika nchi mbalimbali duniani kama vile ndani ya Urusi, kote Ulaya, Cuba na kwingineko duniani. Wapo majasusi wa Ukraine. Umejengwa muungano wa siri, muungano wa siri wa mashirika ya ujasusi duniani kama vile CIA ya Marekani imeungana na MI6 ya Uingereza, ikaungana na GUR ya Ukraine pamoja na shirika la ujasusi la Uholanzi na majasusi mashirika mengine ya kijasusi duniani. Yote yametengeneza muungano wa siri, yanaunganisha data zao za kijasusi ili kukabiliana na Urusi. Hii inaonyesha ni jinsi gani Urusi inavyowanyima usingizi watu hao. CIA na GUR wamejenga vituo viwili vya siri zaidi vya kunasa mawasiliano ya Urusi kwa kutumia satellite za Marekani. Ngome 12 za siri ni za uendeshaji, zinaendesha hivyo vituo viwili. Wanataka waiangamize Urusi. Ndipo ninapokumbuka kwa nini Urusi iliamua kutengeneza satellite ya maangamizi ya nyuklia ili kuangamiza satellite nyingine huko angani.
Hakuna sababu nyingine, ni hii hapa. Na haya ninayokupa sio maneno yangu, ni kwa mjibu wa gazeti la New York Times la Marekani likisema kuna ngome 12 za siri zimejengwa karibu na mpaka wa Urusi, zikifuatilia Urusi kwa kutumia satellite za kijasusi za Marekani huko angani. Ndipo napojua kwa nini Putin anataka kudungua satellite zile. GUR ina wasiwasi, Ukraine ina wasiwasi, wana wasiwasi kwamba CIA itaiterekeza baada ya kutimiza matakwa yake. CIA itaitupa kama ilivyofanya kule Afghanistan. Hawana amani GUR, shirika la kijasusi la Ukraine. Habari kama hizi haziwezi kupatikana popote isipokuwa hapa hapa tu kwa Bwana Mizozo. Ni Vladimir Putin. Ndio sababu Vladimir Putin aliamua kutengeneza kitu inaitwa Russian Nuclear Anti-Satellite Weapons. Ni satellite ya kuneutralize satellite nyingine huko angani na kuzifanya zipoteze mawasiliano duniani na kuziangamiza kabisa. Lengo lake ni kwamba Urusi imeshagundua kwamba inachunguzwa na Marekani kwa kutumia satellite. Mawasiliano mengi yananaswa na Marekani kwa kutumia satellite, na inataka iangamize satellite zile za Marekani. Ndio maana ikaja na kitu kinaitwa silaha ya kinyuklia ya satellite ya kuangamiza satellite nyingine huko angani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.